Na wote mnajua kwamba rais wetu alipopata nafasi yake mara ya kwanza, kuna watu walipata hofu. Kuna watu wakasema, mwanamke ataweza kweli? Lakini Rais Samia amethibitisha kwamba wanawake wa Kitanzania ni wanawake tofauti. Rais Tanzania amebeba sura ya mwanamke wa Kitanzania. Amempa heshima mwanamke wa Kitanzania duniani kote. Wanawake wa Tanzania wanaheshimika duniani nzima kwa ajili ya Rais Samia. Ni wajibu wa Watanzania wote kujua kwamba tumepata tunu na lazima tuilinde. Nimesikia baadhi ya vyama vya upinzani vinalalamika kwamba tatizo la wana CCM muda wote Samia, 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 Samia. Jamani, na nyie semeni Lissu Lissu, Lipumba Lipumba, Mbowe Mbowe. Nani anawazuia? Nani anawazuia? Hakuna anayewazuia, lakini pia hakuna atakayewashangaa nao wakisema Samia Samia, kwa sababu ni kweli kafanya kazi. Hakuna atakayeshangaa leo akimsikia Mbowe anamsifia Rais Samia. Hakuna atakayeshangaa akisikia Lissu anamtetea Rais Samia. Hakuna atakayeshangaa akisikia Lipumba anamsifia Rais Samia, kwa sababu ni kweli amefanya kazi. Kujidai huoni kwamba kafanya kazi ni kujitwisha upofu wa bure. Na nitumie nafasi hii kwa kweli, kama kuna jambo wengine wanaweza wasione, lakini kwambieni kuna wana CCM na kuna wananchi wanakerwa sana na maandamano yaliyokuwa yakifanywa na Chadema. Lakini mimi nataka niwaambie kwa mara ya kwanza, mmoja wa watu waliofurahishwa sana na maandamano ya Chadema ni mimi. Mimi nilifurahishwa sana na maandamano ya Chadema. Na nitawaambia kwa nini nilifurahi. Nilifurahi kwa sababu Rais Samia alipokuwa anasema amefungua uwanja wa demokrasia, baadhi ya taasisi duniani zilikuwa hazituamini. Baadhi ya mashirika makubwa yalikuwa hayatuamini. Walikuwa wanafikiri tunasema tu kwa maneno, sio vitendo. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta ushahidi kwamba ni kweli demokrasia ya Tanzania imeimarika. Na tulikuwa tunapata tabu namna ya kuwapa ushahidi. Kuna muda unatamani uwafuate wapinzani uwaambie, jamani, hebu andamaneni kidogo watu wajue mko huru. Lakini si tunaanzaje kwenda kuwaambia waandamane? Lakini mwisho wakaamua wao wenyewe. Wao wenyewe wakaamua kuandamana. Sasa Wamasai wana ndege wao. Kuna ndege mmoja anaitwa Olkuruk. Mnamjua Olkuruk? Olkuruk eh? Kiswahili chake nini? Kiswahili chake kunguru eh? Sasa huyu Olkuruk huyu, ng'ombe wakiwa wanapita huko, wanyama wa porini, pundamilia huko, yeye kazi yake anaruka juu ya mnyama, anatoa kupe, anakula wale kupe, tunaelewana eh? Anaruka anakula, anaruka anapanda juu ya mnyama anakula, au anachomoa yule kupe anakimbia. Sasa kuna muda mnyama anatamani Olkuruk aje, kwa sababu anawashwa, anaumwa na kupe, lakini hakuna anayeweza kumsaidia kumtoa. Sasa muda huo ndio ambao CCM ilifika kwamba inawashwa kwamba mbona hatuoni hiyo demokrasia, lakini Alkuruku hayupo karibu. Na mara akatokea Chadema akatangaza maandamano. Na huyo ndio Olkuruk wetu. Na huyo ndiye kwa Olkuruk. Chadema wakatusaidia, wakatangaza maandamano, dunia nzima ikajua Tanzania ina demokrasia. Na mikopo na misaada kede kede ikaendelea kumwagika. CCM oye! Kwa mtu akiwauliza katika vyama vya siasa, chama kinachofaa kuendelea kuwa chama tawala ni CCM, na wanaotusaidia sana ni Olkuruk. Wanaotusaidia sana nani? Olkuruk. Kwa hiyo Chadema jina lao lingine nani? Jina lao lingine nani? Sasa hatuwezi sisi, kama sisi ndio tumesaidiwa, hatuwezi kuwalaani Olkuruk.
Olkuruku wametufanyia kazi nzuri, sawa sawa. Makofi kwa Olkuruku. Olkuruku oye! Kwa hiyo tunawashukuru Chadema kwa kufanya kazi ya CCM vizuri. Tunashukuru Chadema kwa kusaidia CCM ionekane ikitimiza wajibu wake vizuri na kusaidia serikali ionekane ikitimiza wajibu wake vizuri. Sitaki kuteremka hapa bila kuongelea umoja wa taifa letu. Na kila nitakapopata nafasi ya kusema sitaacha kusema kwamba umoja wa Watanzania ni tunu muhimu kwa nchi yetu. Mshikamano wa Watanzania ni tunu muhimu kwa nchi yetu. Upendo miongoni mwa Watanzania ni tunu muhimu kwa nchi yetu. Na waomba Watanzania wenzangu popote mlipo, muendelee kuunga mkono jitihada zote za kuunganisha Watanzania. Muendelee kuunga mkono kauli zote zinazotuunganisha kama taifa. Na muendelee kupinga vitu vyote vinavyotugombanisha. Muendelee kupinga vitu vyote vinavyofanya Watanzania waishi kwa kutiliana shaka. Nasisitiza na nitasisitiza tena, viko vyama vingi, ziko dini za aina mbalimbali, yako makabila mengi, yako maeneo mengi ya nchi yetu bara na visiwani, lakini Watanzania wanabaki kuwa kitu kimoja bila kujali maeneo wanayotoka. Tusikubali nchi yetu ipate hata harufu tu ya mwelekeo wa kugawanywa. Tukifanya hivyo tutakuwa tumetimiza wajibu wetu kama raia, lakini vile vile tutakuwa tumelijenga taifa ambalo tutalikabidhi kwa watoto wetu na tutalikabidhi kwa wajukuu zetu. Tunao wajibu wa pekee wa kuchukua dhamana tuliokabidhiwa sisi na wazazi na babu zetu kwamba tumepewa nchi salama iliyotulia. Tuna wajibu wa kuhakikisha tunaikabidhi kwa vizazi vijavyo nchi salama na iliyotulia. Huu ni wajibu wetu wa msingi, hatuwezi kuukwepa, hatuwezi kuukimbia. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, kila Mtanzania asikie moyoni mwake kwamba anao wajibu wa kuitumikia nchi yetu kwa upendo, ana wajibu wa kumtumikia Mtanzania mwenzake na ana wajibu wa kumpenda Mtanzania mwenzake. Lakini lingine ambalo nilifikiria ni vizuri nilisemee siku ya leo, viongozi wetu wa chama na serikali wanajitahidi kutimiza wajibu wao vizuri. Nishukuru sana kamati ya siasa ya mkoa, kamati za siasa za wilaya na kamati za siasa za ngazi zote. Lakini nimshukuru pia mkuu wa mkoa na timu yake wakuu wa wilaya. Wanafanya kazi nzuri ya kushughulika na kero za wananchi. Na nataka nisisitize kupitia mkutano huu kwamba kero za wananchi ni sehemu muhimu ya utekelezaji wa majukumu yetu ya kawaida kwa wananchi. Kiongozi yoyote anayejitanabahisha kama kiongozi katika nchi yetu anatakiwa ajue kwamba kero za Watanzania zinamhusu. Shida za Watanzania zinamhusu. Kiongozi hapaswi kukimbia kero. Anapaswa atumie njia zote alizonazo kujaribu kutatua, na akishindwa ama aipeleke sehemu inayoweza kusuluhishwa, ama amueleze ukweli raia kwamba nguvu zangu zinaishia hapa. Nimepita kufungua shina la wakereketwa, shina la Kilombero. Nawashukuru kwa risala yao. Wametoa risala, wameeleza kazi wanazozifanya na wamenipa matunda mengi sana. Sijui hata kama mimi na wenzangu tutayamaliza. Na kanuni ninasema anayetoa upewa, anayetoa upewa. Kwa hiyo mimi na wenzangu tumechanga changa tukakubaliana, hao wametupa matunda mapakacha yote hayo, basi na sisi tuwachangie. Kwa hiyo na sisi tumewachangia shilingi milioni 2. Lakini pia nimeambiwa kwamba lile soko lao liko katika mpango, maana wao wameniambia kwamba linavuja, linatakiwa kukarabatiwa na nini. Lakini nimehakikishiwa kwamba liko katika mpango wa kujengwa upya soko jipya la kisasa. Maelekezo yangu kwa serikali, soko lile litakapokamilika, kipaumbele cha kwanza kiwe cha wale wafanyabiashara walioko pale sasa.
Tabia ya kuwapuuza wafanyabiashara waliopo tunapojenga kitu kipya haina tija kwa taifa letu. Kwa wao lazima wapewe kipaumbele cha kwanza wakati wa mgao wa soko hilo. Naamini mkuu wa mkoa ili utalisimamia vizuri. CCM oye! Lakini pili, tulipotembelea eneo la Mateves tulipata watu wawili wenye matatizo. Mmoja alikuwa mlemavu. Ya, nadhani wote walikuwa walemavu eh? Mmoja alikuwa ya, kuna mwingine mmoja alivamiwa na wakati wa kampeni za siasa na chama kimoja cha siasa. Walimvamia vijana wao wakampiga na kuivunja vunja pikipiki yake. Alafu mwingine ni mama mlemavu. Sasa tukasema hawa watu kwa uchungu walioeleza na tumepata ushahidi wa matatizo yao ni ya kweli, hatuwezi kuondoka hivi hivi. Nikasema kama katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na mimi nina vijana wangu ambao naweza nikawaambia hebu hangaika kidogo. Kwa hiyo nikawaita viongozi wangu nikawaambia nani anajitolea kutoa hizi pikipiki, tuwape pikipiki moja moja. Mkuu wa mkoa akasema yeye atatafuta pikipiki. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa. Ametafuta pikipiki na amezileta, na leo tunawakabidhi wale watu wawili wenye matatizo katika uwanja huu. Alipoongea mheshimiwa mbunge wenu ameongelea baadhi ya kero. Kero ya kwanza amesema kwenye madini ya Tanzanite yamezuiliwa kuuzwa nje ya eneo la uchimbaji. Nataka niwahakikishie kwamba hilo tumelichukua na tutahakikisha tatizo hilo linaondoka. Kwa sababu wameniambia kwamba maeneo mengine yote ukibeba hiyo, ukifanikiwa kuchomoka na Tanzanite, ukaingia tu mpaka wa Kenya ukavuka pale, uko huru, unatafutwa na kila mtu uuze Tanzanite. Kwa sehemu ambayo huwezi kuuza ni hapa tu Tanzania. Sasa hii si sawa. Hiyo sio, inazuia vijana wetu wasipate biashara. Kwa waziri wa madini kokote aliko ajue hayo ndio maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, watatue tatizo hili. Swala la fidia katika eneo la Mianzini, barabara ya Mianzini Ngaramtoni, nimetaarifiwa kwamba katika fidia inayodaiwa ambayo ni bilioni 3.4, tayari bilioni 1.6 imelipwa. Nazielekeza mamlaka zinazohusika zikamilishe bilioni 1.8 iliyobaki, wasiwatese wananchi bila sababu. Swala la stendi ndogo ambalo mbunge ameliongelea, ili namwachia mkuu wa mkoa. Swala la kwenda kuvunja vibanda vya watu 400, ni vizuri kwanza wale wananchi wakaandaliwa, wakapewa muda wa kutosha. Ni kweli mambo yanatakiwa kwenda kisasa, lakini huku tukiangalia hali za maisha ya watu wetu. Kwa hiyo angalau mnakuwa na notice ya muda kidogo, miaka miwili hivi, kwamba baada ya miaka miwili ndio tutavunja, ili watu wajiandae, wadundulize kidogo kidogo, wapate nguvu ya kuja kuanzia. Sio unaamka tu baada ya wiki mbili tunavunja. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, na kuomba ulishughulikie hili, ukae na wananchi wale, ukae na mamlaka inayohusika, uhakikishe kwamba wananchi wetu wasilale wakiota ndoto mbaya bila sababu katika nchi yao wenyewe. Niliambiwa pia kulikuwa kuna tatizo la bei ya maji. Kulikuwa na tatizo la bei ya maji, lakini mkuu wa mkoa amenihakikishia kwamba changamoto kubwa ya bei ya maji ilikuwa inatokana na kodi inayotokana na umeme unaotumika kupandisha maji. Lakini mkuu wa mkoa ameshaanza kulishughulikia. Watakapolimaliza ama kuondoa hiyo kodi ama kuipunguza, bei ya maji itashuka. Nadhani haya ndio mambo ya msingi ambayo tulidhani tuyazungumzie siku ya leo. La mwisho, kero.
Kila mahali tunapokaa tunawasikiliza wananchi na kero zao. Foleni ya leo tutafika saa 5 usiku. Lakini tuko tayari. Lakini tuko tayari. CCM oye. Kwa leo, kwa sababu tayari tuna watu wa kutosha kwenye foleni, naomba mkubali nisichukue maswali moja moja ili tukaianze hiyo kazi ya kuwasikiliza hao wananchi. Sawa eh? Naunga mkono, inua mkono, mnaunga mkono tukawasikilize wananchi. Nawashukuruni sana. Basi ndugu zangu, kwa hiyo mimi na timu yangu, katibu mwenezi, katibu wa uhusiano wa kimataifa na siasa Rabia, mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi, hatutoki hapa mpaka hii foleni ishe. Hatutoki mpaka foleni ishe. Lazima tuwasikilize watu wote waliojitokeza. Ndio kazi tuliopewa. Ndio kazi tuliopewa. Na naendelea kusisitiza. Maana naona kwa hesabu ya haraka kuna watu kama 100, kama 100 hapa. Tutawasikiliza wote. Hiyo ndio kazi yetu. Ukikubali kuwa kiongozi, umekubali kuwa mtumishi. Ukikubali kuwa kiongozi, umekubali kuwa mtumishi. Kwa hiyo watumishi wenu tunakaa hapa tunawasikilizeni. CCM oye. Jamani, nawashukuru sana. Mwenyekiti wa mkoa ulisema nikupe nafasi eh?
Naomba Mzee Lekule. Karibu Mzee Lekule. Arusha oye! Hebu tuchangamke kidogo jamani.